Karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa siku ya pili tangu tuingie mwaka mpya, mbele yangu hapa tumebarikiwa kuwa na Master Tindwa, mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, akitokea Clouds. Master, habari yako?
Habari yangu ni njema, nashukuru Mwenyezi Mungu. Tumebadilisha mwaka kutoka 2024 sasa tupo 2025. Ni jambo la heri kwa sababu sio wote ambao wamepata fursa hii. Binafsi nimepata fursa hii ya kuona mwaka huu mpya wa 25, nashukuru Mungu kwa kweli.
Master, tumeingia katika mwaka mpya lakini tunaenda kushuhudia michezo ya kimataifa. Young Africans watakuwa nyumbani kuwakaribisha TP Mazembe. Mchezo wa kwanza Young Africans walitoka kule sare ya bao 1-1, wanarudi nyumbani, utakuwa ni mchezo wa aina gani? Wananchi wanasema mchezo huu ndio utakuwa mchezo wao wa hatma.
Utakuwa mchezo mgumu kwa timu zote mbili kwa sababu ukiangalia mchezo huu umebeba hatima wa timu zote mbili, Young Africa pamoja na TP Mazembe Englebert. Yanga ana alama 1 nafasi ya 4, TP Mazembe ana alama 2 nafasi ya 3 katika grupu lao, ambapo tayari kuna timu ina alama 9 ni El Hilal, lakini anayefuata ni MC Alger, yeye ana alama 4. Nasema hatima yao kwa sababu yeyote atakayefungwa katika mchezo huu itamnyima nafasi ya yeye kwenda kufanya yeye kusogea mbele katika hatua ya robo finali. Ndio maana nasema hatima kwa wote. Kwa Young Africa ambaye ana alama 1, huu ni mchezo wa pili nyumbani anacheza nyumbani. Mchezo wa kwanza alipoteza nyumbani dhidi ya Al Hilal ya Sudan magoli 2-0, na huu ni mchezo wa pili akiwa nyumbani. Mchezo wa kwanza alifanya vibaya, mchezo huu ni must win game kwa Yanga sababu kwa sasa ana alama 1, matokeo mengine yote nje ya ushindi automatically atakuwa anajiondoa katika mbio za kwenda katika hatua inayofuata. Na wakati Yanga anapiga na hesabu hizi za kwamba mchezo huu ni mchezo hatima kwa upande wangu, inabidi ashinde kwa gharama yote, kwa nia yote, yani silaha zake zote zinapaswa azitoe. Kwa Mazembe naye pia anapiga hesabu hizo, anajua anakuja ugenini, ana michezo miwili iliyosalia baada ya mchezo huu, atakuwa na mchezo nyumbani na ugenini, na itabidi achukue alama 3, mbili alizokuwa nazo, akiona alama 5 ataanza kupiga hesabu za yeye kutamani kuingia katika robo finali. Kwa hiyo ni mchezo mgumu na wa pande zote mbili, mchezo huu ambao hauna kutegea kwa pande yote mbili na hauna mwenye nafuu. Lakini kwa Young Africa tunaona wakati anakwenda Kongo kucheza dhidi ya TP Mazembe, wakati ule ukiangalia michezo mitatu ile mfululizo, miwili aliyopoteza na ule aliyopata sare, kidogo Yanga pale ilikuwa imesheki. Katika ligi pia alipoteza mchezo dhidi ya Azam, dhidi ya Tabora. Yanga ilikuwa chini sana. Na wakati huo mwalimu anakuja, mwalimu mpya, nazungumzia mwalimu huyu Ramovic, bado alikuwa hajajua hata baadhi ya majina ya wachezaji. Lakini kwa sasa tunaona Yanga katika michezo ya ligi amecheza takriban michezo minne, amepata ushindi mfululizo, imeanza kurudisha ari na hata uchangamfu Yanga uwanjani, the way wanavyomiliki mpira na kufunga magoli kidogo imeanza kurejea ile Yanga ya msimu uliopita ambayo ilianza na kocha Miguel Gamondi. Kwa hiyo kwa sasa TP Mazembe watakuta Yanga ambao kidogo amechangamka tofauti na wale ambao walikutana nao mwezi uliopita. Kwa hiyo Yanga kama watachanga karata vizuri na watakuwa makini katika huu mchezo wanaweza kupata matokeo, lakini haitakuwa rahisi kwa sababu Mazembe pamoja Mazembe watu wanasema sio Mazembe ile, lakini tunaiangalia Mazembe katika mchezo dhidi ya Al Hilal licha kupoteza ugenini, walicheza mchezo mzuri sana. Na ukiangalia Mazembe ni timu ambayo msimu uliopita ilifika nusu finali Champions League. Kwa hiyo wanajua thamani ya wao kuwa juu ya hapa ambapo wapo sasa. Kwa hiyo unaona mchezo huu utakuwa mgumu, lakini kwa Young Africa ili wapate matokeo inabidi wawe bora katika boksi zao za ulinzi, lakini pia katika ushambuliaji. Nafasi wanazozipata waziconvert kuwa magoli. Hii itawasaidia Yanga kupata matokeo ya ushindi, na kuanzia hapo wataanza kudream sasa pengine kutafuta nafasi ya kuingia katika hatua robo finali, kwa sababu wakishinda watakuwa na pointi 4. Wana mchezo ugenini dhidi ya Al Hilal na wanamalizia nyumbani dhidi ya MC Alger. Kwa hiyo wakipata ushindi mchezo huu, hizo alama 6 watajua tena kuzitafuta ili mradi wafuzu, lakini wataanzia hapo katika mchezo dhidi ya Mazembe.
Mwalimu Ramovic aingiaje katika ligi kuu Tanzania bara? Tayari tushaanza kuliona lile gusa achia twende kwao. Young Africans inashinda kwa idadi kubwa ya mabao katika mchezo wao mwisho dhidi ya Fountain Gate, waliweza kufunga Mabao 5, lakini Prince Dube tunaweza kumuona katika ligi kuu Tanzania bara anazidi kuimarika kadri mwalimu anavyompatia nafasi, anazidi kuonyesha. Mchezo wa mwisho Pacome Zouzoua alikuwa na kiwango bora kwelikweli na aliweza kufunga mabao 2. Wanaingia katika mechi nyingine ya kimataifa. Yanga hawakufanya vizuri. Mwalimu atawezaje kukopi kutoka katika ligi kuelekea kule kimataifa?
Yeah, kama unakumbuka na mwalimu huyu amechukua Yanga michezo wa kwanza alicheza na Namungo akapata ushindi wa magoli 2, lakini michezo ya ugenini ile alipoteza katika michuano ya kimataifa. Kama nilivyosema awali kwamba hata baadhi ya wachezaji walikuwa hawajui majina yao bado, hajui nani ana strength gani katika maeneo gani. Lakini kwa sasa amekaa nao zaidi ya miezi miwili, naona kutakuwa na mabadiliko makubwa. Kwanza ataiangalia historia ya Mazembe, uwezo wao kwa sababu ashakutana nao na kuangalia vitu vingine. Cha msingi ni kwamba ukiangalia kuna improvement kidogo ya kocha huyu Ramovic tofauti na vile timu alivyoikuta. Kwa sasa timu imeanza kujilinda vizuri tofauti na mara ya kwanza, lakini pia inashambulia vizuri. Ndio maana hata ukiangalia katika mechi za ligi michezo kadhaa amepata magoli zaidi ya 18, amefunga na ameruhusu magoli 2. Pamoja kuna makosa yasiyo lazima katika upande wa backline. Kwa hiyo mwalimu nadhani haya atafanyia marekebisho ili mradi apate matokeo. Ataingiaje? Ni kwanza kuwaheshimu wapinzani na kusisitiza kwa wachezaji wake wasiache mianya, kwa sababu TP Mazembe ni wazuri sana kwa mipira mirefu na mipira ya kukimbia. Ni wazuri sana. Akigundua hilo, akiwaambia wachezaji wake, nadhani wakiziba mianya ya kuwanyima TP Mazembe kukimbia umbali mrefu, na kitu kingine kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa kutoka nafasi kuwa goli. Hii inaweza kwa sababu Yanga atahitaji goli moja ama goli mbili, akiongoza tu katika dakika za awali basi anaweza kuimaintain hiyo mechi na kwenda kumaliza vizuri. Lakini kinyume cha hapo, kama Mazembe watapata goli wao mapema zaidi ya Yanga, yani ile hali ya kutojiamini itaanza kurejea kwao. Kwa hiyo nadhani haya yatakuwa mazingatio kwa mwalimu na mbinu zake ambazo anaziimplement kwa Yanga, haina shida, wanaweza kuwa na matokeo bora. Lakini TP Mazembe hata kidogo sio timu ya kuidharau kwa sababu ya experience ambayo wanayo TP Mazembe.
Mchezaji gani wa kuchungwa kwa TP Mazembe Young Africans wae naye makini haswa?
Good enough kwa TP Mazembe sasa hivi ukianza kusort mchezaji mmoja mmoja, huwezi ukamwona mchezaji fulani huyu ni hatari. Lakini TP Mazembe wanacheza kitimu kwa sababu sasa hivi najua TP Mazembe wapo katika ujenzi wa timu yao. Tofauti na TP Mazembe ile ya awali ambayo tayari kulikuwa na mastaa fulani fulani, lakini kwa sasa hivi hawana star yule ambaye unamuona ni mkubwa. Lakini timu wanacheza kitimu zaidi. Kwa hiyo cha msingi ni kulinda mifumo kuliko kumlinda mchezaji mmoja. Na maana mifumo ni kwamba kama mnalinda, mnazuia, mnajilindaje wakati wa kujilinda, hasa mabeki hao back four, na mwalimu sometimes anatumia hivyo. Lakini kama mnashambulia, mnashambuliaje kuwanyima nafasi wale ya kukimbia. Na TP Mazembe kwa sasa hivi ukisema mchezaji fulani star wa TP Mazembe hakuna. Wachezaji wote viwango vyao vinakwenda kwa sababu bado wanajenga timu yao. Kwa hiyo cha msingi yeye alinde mifumo tu, kuwaacha wale wacheze the way wanavyohitaji wao. Kwa mfano wakati mwingine wanaweza kwa slow game, ukifuata hiyo wanakupoteza, ama game la kukimbia muda mwingi nalo ukifuata nalo unakimbia. Kwa hiyo mwalimu nadhani atajua hizi mbinu zake, atatumia mbinu anazozifundisha kwa ajili kuwazuia TP Mazembe, kwa sababu ukisema ukimzuia mchezaji mmoja inawezekana mchezaji huyo sio asiwepo au asiwe form, wachezaji wengine waje kuathiri. Cha msingi ni kuzuia mfumo wao wa kucheza ili mradi wa utawale mfumo wako na kupata matokeo.
Mchezaji mwiba kwa Young Africans
Sija ukiwa na maana
hatari zaidi kwa Yanga kuelekea katika hiyo game.
mchezaji wa Yanga, of course Yanga inahitaji ubora wa Aziz Ki. Yaani Aziz Ki awe katika ubora wake. Unahitaji ubora wa Pacome Zouzoua, lakini pia unahitaji ubora wa Maxi Nzengeli. Hawa wachezaji hawa watatu wanapelekea wachezaji wengine nao wacheze vizuri, kwa sababu kama unaiangalia Yanga, siku Aziz anacheza vizuri, siku Pacome anacheza vizuri na Nzengeli anacheza vizuri, timu nzima anacheza vizuri. Wachezaji hawa mmoja mmoja ama kwa pamoja wakiwa wapo chini ya kiwango, timu hata ifanyaje, wachezaji wengine wanashinda kuiboost timu. Kwa hiyo Azizi, Pacome pamoja na Nzengeli hawa wakiwa katika kiwango bora, timu inakuwa na kiwango bora na inaweza kascore magoli idadi kubwa tu ya magoli na kupata matokeo ya ushindi mzuri. Kwa hiyo Aziz Ki amke vizuri, Pacome amke vizuri pamoja na Nzengeli. Timu hawa hata akina Dube, akina Mzinze, akina Musonda ambao wanakosa magoli mara kwa mara, lakini inategemea ubora wa wachezaji hawa watatu. Wakiamka vizuri, wachezaji hao wakiwa katika kiwango chao, wanaweza kukosa nafasi moja ya pili wakawa wanascore. Kwa hiyo ubora wa washambuliaji wa Yanga ama ubora wa uchezaji wa Yanga unatarajiwa ubora wa wachezaji hawa kwanza, kwa sababu katika backline, katika nini huko hakuna shida. Mara nyingi sana hawa ambao wanakuwa ma creator wa kutengeneza nafasi ya kupata magoli.
Master, tupo katika dirisha dogo la usajili, tetesi zimekuwa ni nyingi, majina yamekuwa nayo mengi yanazungumzwa. Hivi sasa jina ambalo linazungumzwa kwa ukubwa ni Jonathan kutokea pale Kongo.
Anahusishwa na klabu ya Young Africans, ni winga huyo. Young Africans wakifanikiwa kupata saini yake, inasemekana tayari watakuwa wamelamba dume.
Kwa Young Africa ukiangalia kwa msimu uliopita na msimu huu kuna baadhi ya maeneo yana mapengo. Yanga ningekuwa mimi na shauri usajili kwa Young Africa, na sajili kwanza kiungo wa chini wa kusaidiana na Khalid Aucho, kwa sababu mara nyingi sana na ukaangalia hii Young Africa bila ya Aucho wana struggle sana. Achana na michezo ya ligi kuu, nazungumzia mechi za kimataifa au mechi kubwa. Kama Aucho hayupo, Yanga siku wana struggle sana. Hata michezo aliyopoteza poteza hii, ukiangalia pale Aucho hayupo, lakini amerejea na TP Mazembe wakapata alama. Msimu uliopita waliondolewa na Mamelodi Sundowns, Aucho hakuwepo. Finali ile ya Confederation dhidi ya USM Alger kuna mchezo wa Aucho hakuwepo. Kwa hiyo kama hayupo kuna athari kubwa sana. Kwa hiyo baada kama hayupo Aucho, nani anachukua nafasi? Kwa hiyo watafute kiungo wa kijana ambaye anaweza kukata umeme pale chini kumsaidia Aucho. Asiende na Aucho, aidha Aucho akiwepo ama kama hayupo unajua mbadala yupo. Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni winga. Wana Max Nzengeli. Max Nzengeli ni winga, lakini winga midfielder. Tunataka yule natural winga ambaye anaisukuma timu kwa kwenda mbele zaidi, hasa wanapopiga counter attack, kwa sababu nature ya Yanga ni kupiga counter, lakini mpiga counter kwa upande wa mawinga kushoto na kulia hamna. Kwa hiyo kama huyu Jonathan anakuja kama winga, itakuwa wamelamba dume, kwa sababu wametatua lile tatizo la upande wa winga. Na wakati mwingine utaona kwa mfano Prince Dube wakati fulani alikuwa anapoteza sana nafasi, lakini sasa hivi ameanza kuconvert. Young Africa ina idadi ya washambuliaji wengi, na maanisha Prince Dube, wana Musonda, wana Mzize, wana huyu nani Baleke. Naona kama watamwacha mmoja kati ya hao na watatafuta mshambuliaji mwingine kuja kuchallenge hapa, ama yule ambaye atakayetumia nafasi, itakuwa jambo bora. Kwa hiyo usajili wangu unge base sana midfielder ya chini, defensive midfielder, winga mmoja wa pembeni, natural winga na mshambuliaji pale, kama wataamua punguza idadi ya washambuliaji kusudi awalete mfungaji kuliko kuwa na washambuliaji wengi ambao wengi hawapati nafasi ya kufunga.
Maisha ya Jean Baleke ndani ya Yanga unaiona yakiendelea?
Siyaoni kwa sababu simuoni, na hata miezi 6 kutoka mwezi Oktoba, I mean mwezi Agosti mpaka hivi sasa bado Baleke haja capitalize. Kwa hiyo sioni, kwa sababu kama hatumiki, mwalimu hamtumii na mchezaji aina ya Baleke, naona kwamba yeye binafsi anaweza kashauri akatafute maisha sehemu nyingine, ama Yanga wakachana naye wakachukua mtu mwingine, kwa sababu wameshindwa kuvumiliana kati hao wawili.
Baleke alianza Simba akaenda Young Africans, anakwama wapi?
Pengine muda na kuaminiwa, kwa sababu ukiangalia washambuliaji wengi hawa waliopo na kina Baleke wanaweza wakawa the same like, kwa sababu kukosa nafasi kufanya nini, lakini ile muda na kuaminiwa kwamba huyu ni mshambuliaji wetu na tunamwamini, timu itamzunguka huyu katika kufungaji, hilo ndio analikosa. Lakini kama angeaminiwa hata pale Simba, hata Yanga ameaminiwa ndo huyu, pengine angekuwa na uimara na kufanya kile ambacho pengine anachosajiliwa nacho, uimara ule wa kufunga, lakini ingiatoka hii nayo pia inamtoa mchezoni.